Engineer Hersi hakuwa na muda mrefu sana kwenye mpira. Hiki ndio kitu ambacho ni pointi yangu kubwa kwenye kumpongeza kwake. Imezoeleka wengine wanakaa miaka 10 akiwa mwenyekiti pale, akiwa mhudumu bodi ya ligi, ameenda TFF. Lakini kwa engineer ukianza kuangalia mapinduzi ya 2018 mpaka leo 2025, miaka 7 almost, kashika nafasi ya rais wa Yanga nadhani miaka 2 kwenda mitatu, tayari ameshaingia kwenye majukwaa makubwa. Na hii ni kwa sababu amethibitisha kuichukua Yanga kuiweka level ya juu ya kimataifa, kuitoa nafasi 77 kwenye viwango vya ubora kuipeleka nafasi ya 12. Ili ni gap kubwa sana la kupeleka timu kwenye nafasi za juu mno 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 ndani ya muda mfupi. Ni jambo la kumpongeza yeye na ambao anashirikiana nao. Sasa wamempa nafasi ya urais kwa club hapa Afrika, lakini this time ameteuliwa tena na FIFA kwa kwenye kamati ya mashindano level ya club. Ni kitu kikubwa sana. Level ya mashindano maana yake nyie ndio ambao mnaangalia vitu gani viwe vinaamua ushindani wa mashindano yenu kwa kuumiza vichwa na kusema hiki tunakichukua, hiki tunafanya, zile taratibu ambazo mashindano husika yanaweka.
Okay.
Hawa ndio wajumbe ambao wanaamua. Sasa hawa ndio wana set standard ya mashindano makubwa ya ulimwenguni. Sasa wameona haiwezi kwenda mpaka wamchomeke hapo Engineer Hersi kwa kumteua. Ni statement kubwa. Sasa hawa wote wamekuwa ni Watanzania ambao wanapata hizi nafasi pamoja na Bi Neema Haji ambaye kwenye mpira wa Tanzania kwa watu ambao wako karibu sio jina geni, ila kwa wengi linakuwa jina geni.
Neema.
Sasa yeye ameenda kwenye upande wa wasichana, kwa maana chini ya umri wa miaka 18, sio wale wanawake wakubwa, sio?
Wasichana.
Kwa hiyo na yeye ni statement kubwa tena, hususan kwa wanawake kutoka Tanzania. Kuna progressive, ndio maana kuna progress, ndio maana wameona wamweke huko.
Sawa.
Kwa ni kuwapongeza kusema kweli, wametuheshimisha mno.
Sawa. Kizungumzia nafasi aliyopewa Wallace Karia inajieleza kwa kila ambacho pia maestro amekizungumza kwamba mafanikio makubwa beach soccer hadi kina Mshindo hawa kina nani wameenda kucheza na tumefika level fulani.
Coach Pawasa.
Pawasa. Lakini najaribu kujiuliza kwa nafasi ya Engineer Hersi kuwa mjumbe, nini kimewashawishi wao na kumteua ingali mafanikio ya Young Africans pia kimataifa kiafrika Afrika sidhani kama ndio amesababisha pia kumbeba Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu hiyo. Kipi cha ziada?
Kuna sababu mbili ambazo najua ndio utaratibu. Lazima uangalie huko. Unapoteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya club, wewe mule unapeleka maarifa, unapeleka hoja, unapeleka utendaji. Tunajuaje kama huyu mtu ana hivi vitu? Tunamwangalia huku alipo anafanya nini. Kwa hiyo lazima utarudi umwangalie Engineer Hersi kwenye klabu yake anayohudumu kama rais. Ah, kumbe ni rais. Alivyokuwa rais Yanga kaifanyia nini? Ndio nilikuwa nataja hapa mafanikio yake na wasaidizi wake, watu wa kamati na kila kitu anachokiendesha pale. Ah, kumbe 2018 kuna watu walikuwa wanapitia ukata wa fedha kwenye timu. Kuna watu walienda kwa mwekezaji kuomba asaidie. Yeye alikuwa ndo link up kati ya mwekezaji na club. Kwenye mwekezaji kuridhia kwamba nikiwa natoa msaada kuna mtu wangu anasimamia haya matumizi yangu ya fedha kwa ukubwa. Akaingia Yanga kwa cheo cha mkurugenzi wa maendeleo na uwekezaji GSM. From there sasa fedha zikawa zinatiririka kutoka GSM zinaenda Yanga. Yanga ikaanza kubadilika pale. Ghafla Yanga kaingia rekodi ya mkataba wa mauzo ya jezi ambayo hawajawahi kuingia. Wameenda pale. Baadaye anamshawishi Gharib Said, anafadhili mchakato wa mabadiliko kwa kulipa watu kwenye rasimu ile ya La Liga. Yanga inaanza kupiga hatua. From there transformation. Haya, ameshinda urais. Je, ameifanya nini Yanga? Wameanza kuishi kwenye transformation. Yanga anaanza kuchukua ubingwa sasa mwaka wa 4. Haya mambo ya dabi ni vionjo tu, lakini kwenye ubingwa anaangalia Afrika, anakuja huyu mtu, anakuja.
Swala la kumfunga Simba mechi 6 mfululizo alijatazamwa hilo.
Ashindani Tanzania. Ni kionjo tu, kwa sababu kikubwa unaweza kumfunga Simba mechi 6 ubingwa usipate, lakini anafanya vyote. Anamfunga, anachukua ubingwa, anakuja Afrika, anacheza finali, anakuja anaishia makundi, anakwenda robo. Sasa na yeye anavyokuwa nao karibu, wanamsikiliza anavyozungumza nao. Wanaona huyu jamaa ana brain, kumbe ana maono. Anamwambia bana hivi na hivi, baadaye anasema okay, huyu mtu anatufaa. Kwa hiyo zile safari za kwenda kukaa karibu na kina Nasser Al Khelaifi, kina PSG wale kwenye kiti ni sehemu ambayo yeye alikuwa ana explore. Sasa matunda yake ndo kama hivi. Watu wanaona ana kitu wanamweka. The same kwa Rais Karia hivyo hivyo.
TFF yake anaifanyia nini huyu mtu?
Kwa Karia inajieleza, kashaelewesha.
National Team Tanzania kuna nini? Ana qualify, okay. Lakini maestro amekuwa amegusa hapa mafanikio kama African Football League kuzinduliwa hapa, tumehodhi mkutano mkuu wa CAF Arusha, unakumbuka nadhani mwaka mmoja kama sio miwili nyuma haikuwa inafanyika hivyo vitu. Juzi wamekuja kufanyisha draw hapa Tanzania. Ni baadhi ya vitu ambavyo unaona tumehodhi AFCON, I mean CHAN, tunakuja kuhodhi AFCON 2027. Karia na sehemu yake. Kwa hiyo of course, kwa hiyo hivyo vitu lazima waangalie kule ulipotoka unafanya nini.
New Congress ya FIFA.